Yes. Have you seen this? Have you seen this? Nyosha mikono, sogeza kamera. Have you seen this? Hawa ni broiler. Na huyu hapa nimemshika, ana uzito mkubwa. Sijui ni kilo ngapi, siwezi kukadiria. But this is our broiler now. Ni wazito sana. Unaona nimeshika mikono miwili, siwezi kushika mkono mmoja. Hawa ni wale broiler wetu ambao tuliwaingiza pamoja na broiler, tukawachanganya kwa pamoja. Kwa hiyo baada ya kuwachanganya kwa pamoja, tukawalea kwa muda wa wiki 2, alafu tukawatenganisha. Leo ndo hawa hapa. Sasa hawa tayari wameshafikia hatua ya kuingia sokoni, na hivi ninavyozungumza tayari hawa wameshachukuliwa wote, wako 102. Hebu waonyeshe, unaweza ukawaona jinsi ambavyo wamekuwa, yani ni wakubwa, ni wazito kiasi kwamba hata mteja akija kuangalia na kuchukua anaridhika, wala anakuwa hana malalamiko na kile kitu wewe au ile bidhaa wewe unampa. Ndio maana nasema unapoamua kufuga, unafuga kwa uhakika na unahakikisha unawalisha vizuri, kwa sababu unaingia kwenye soko la ushindani, na kwenye soko la ushindani lazima bidhaa yako iwe bora. Kama bidhaa yako sio bora, huwezi kupata soko. Watu watakuwa wanakuja wanaangalia bidhaa yako alafu wanaondoka, wanaangalia bidhaa yako alafu wanaondoka. Na hii ni mbaya sana kwa biashara ya kuku. Mteja kuja anashikashika hivi, au hawana uzito hawa, alafu anakuachia. Ni mbaya sana kwa sababu kila mteja ana moyo wake na ametoka alikotoka na vyake. Kwa hiyo ukimruhusu mteja anakuja bandani anashikashika hivi, huyu sio mzito, anahama, anashika mwingine, huyu sio mzito, anakuja anashika mwingine, huyu sio mzito, huyo mteja ni mwanga kabisa, anakuja kufungia biashara. Kwa hiyo wewe unachotakiwa uwalishe vizuri kwa bidii, kwa chakula kile kinatakiwa kulishwa, ili utakapoingiza sokoni mteja wa kwanza atakuja kuridhika na biashara yako na itatoka fasta. Niliwahi kueleza tofauti kati ya Sasso, broiler na broiler. Nilisema Sasso tunawafuga miezi 3 tunawaingiza sokoni kwa ajili ya nyama. Lakini broiler tunawafuga miezi 5 6 tunawaingiza sokoni kwa ajili ya nyama. Hawa broiler unawafuga ndani ya wiki 6, ndani ya wiki 6 unawaingiza sokoni. Kwa hiyo wewe mfugaji mdogo ambaye unataka kuanza, hawa kwako ni rahisi sana kuanza, isipokuwa unatakiwa uwe smart, very smart, kwa sababu hawa wako very delicate. Sio sawa na broiler wala sio sawa na Sasso. Hawa ni broiler, yani hawa ni mayai haswa, ni yale mazungu kweli kweli. Yaani wanahitaji usafi, wanahitaji uangalizi mkubwa sana. Lakini ni biashara ambayo inakwenda kwa haraka sana kama tu utawafuga vizuri na ili uweze kuingia sokoni kwa wakati. Lakini kama utawafuga eti wengine wanachukua chakula hiki cha dukani wanawachanganyia, wewe hicho chakula. Fanya chakula. Asante. Umeona hiki chakula? Utaona chakula mimi ambacho nawalisha mpaka leo naingiza sokoni. Chakula changu ni hiki hapa, bado ni grower. Niliwalisha finish hapa katikati, nikagundua finisher inawapunguzia uzito. Nikarudi tena kwenye grower. Kwa hiyo grower mimi kwangu is a super food. Kwa hiyo mpaka dakika ya mwisho unaweza kuona hii ni grower, haijachanganywa chochote. Sasa watu wengi wanafeli kukimbia gharama. Anachukua hii grower anachanganya na pumba ya mahindi ili kuepuka kununua chakula mara kwa mara, ili kupunguza gharama. Haupunguzi gharama pale unaumia wewe. Huyu kuku ni mzito. Yaani ni mzito kabisa, na unaona mpaka dakika ya mwisho hii mimi nalisha chakula cha kiwandani. Hawa ni broiler, hawachanganywi chakula kabisa kwa namna yoyote ile. Hawachanganywi chakula. Kwa hiyo unapoamua kufuga, ufuge ukiwa smart na ufuge ukiwa umeweka malengo. Mimi nimewauza wote. Yaani wateja wamekuja wamechukua kuku wote. Sasa kama nilitumia mtaji, nilitumia 500,000 labda na 20,000. Lakini ninapokuja kuuza kuku 100 kwa shilingi 10,000 10,000, wewe jibu unalo kwamba ni sawa sawa na shilingi ngapi. Unaweza ukakuta faida inarudi pengine nusu kabisa ya ule mtaji ambao uliutumia. Na ukiwa smart, kama unaingiza broiler unatoa, unaingiza unatoa, au unaingiza kwa kupokezana. Yaani wakati hawa wanaingiza sokoni tayari kuna wengine wako bandani. Wakati wale wanapanda hatua na kuna wengine tena wanakuja. Ile pesa unaiona, ile faida unaiona. Kwa hiyo kwenye broiler kuna faida sana, ingawa wengi nikiwaletea broiler hawachangamki kabisa. Yaani watu wapo kwenye Sasso, wapo kwenye broiler. Nikileta broiler watu wanakuwa hawako smart. My viewers, broiler nao deal. Tena hawa ndio wanaweza kukupa mtaji mkubwa wa wewe kuanzisha broiler.
Kwa sababu ni wa muda mfupi, ndani ya miezi 3 unakuwa umeshaingiza bachi mara mbili na umeuza. Sasa umepata shilingi ngapi? Ukiingiza 200 200 kama hivi nimeingiza 100, nikiwauza hawa napata faida nusu. Nikiingiza 200 maana yake napata M kabisa. Kwa hiyo ni wewe tu kujipanga na kuamua kufanya nini, kuingia mzigoni. Vyakula vimepanda bei sana. Sisi huku tunauza broiler moja shilingi 10,000. Wengine walikuwa wanauza broiler moja shilingi 5,000. Sasa sijui mpaka leo bado wanauza shilingi 5,000. Bwana asikwambie mtu, wewe fuga kuku wako mzuri, akiwa mzuri, ana uzito mzuri, yuko bora, watanunua hata ukiuza 10,000. Kwa hiyo lengo langu leo ni kuambia kwamba broiler wetu leo wameshapata soko na wanaondoka leo leo. Yaani mpaka saa 7 banda langu litakuwa free. Nitaenda kuwachukua wale broiler kule niwatenge, majogoo nitawaleta humu, alafu matemba nitawaacha kule kule kwa sababu huku kutakuwa kuko free. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, msisahau kushare. Kama ambavyo nimesema wamekuwa wakubwa sana. Unaweza ukaona, sogeza kamera. Unaweza ukawaona eh? Ni wakubwa, yani ni wakubwa, ni wazito. Hebu shika wewe. Unaona eh? Unaona bwana? Kwa hiyo wako vizuri kabisa. Wewe ukifuga vizuri, ukalisha vizuri kabisa katika ubora bila kubanabana chakula, utafanya vizuri sana. Unajua nini? Leo nimeingiza do M do na nimeagiza wengine. Kwa hiyo pale nachukua tule mtaji, naagiza wengine, ile nyingine naipeleka kwenye mazingira mengine. Sasa hapo sijalipa ada jamani wapendwa, maisha magumu, hebu tufanye tu. Mshahara hautoshi, mshahara wenyewe posho, mikopo kila kona. Ukikopa loan board nao akikukata mshahara unabaki nyumbani na 150,000. Sasa 150,000 unaweza kuishi kwa mwezi kweli? Plus familia. Mambo ni magumu mzee. Kwa hiyo acha tupambane tu hivyo mdogo mdogo, mwisho wa siku. Nawapenda sana, usisahau subscribe, share. This is Testimony TV, the house of Tanzanite, all the way from Tanzania. I love you my people. Thank you. Unaona yalivyojaa? Wewe angalie tu. Yamejaa mpaka hayawezi hata kutembea. Shika kamera, sogeza kamera, shusha ili waonekane wakubwa. Au ndio. Hata kutoa naona aibu. Naweza ukaona bidhaa iko vizuri kabisa na wateja wamekuja kuangalia wamefurahi. Kwa hiyo sasa ni kuandaa na kufanya packing, waende sokoni, waende wakaliwe, yani wanaenda kuliwa kesho, hao wanaliwa wote. Asante.